Wote wa tabaka mbalimbali, viongozi wa kanisa, wananchi wa Lumakanda, Lugari, Watiriki, Kakamega, Wakenya wenzangu, hamjambo nyote? Hamjambo tena. Asanteni sana. Yangu haitakuwa mengi. Tumekuja hapa siku ya leo kusindikiza ndugu yetu, rafiki yetu, Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Tumejuana miaka mingi kwa siasa na kwa mambo mengine. Na nataka mimi kutoa ushahidi wa kweli ya kwamba Jirongo alikuwa rafiki wa wote. Jirongo hakuwa Mkenya wa ukabila. Jirongo alisaidia kila mtu. Na Jirongo hakuwa mtu ambaye alikuwa anasahau marafiki wake. Jirongo pia alikuwa simba, sio mtu wa kuogopa ogopa. Kama unaweza kupiga picha ya kijana ambaye hata hakuwa amefikisha miaka 30, lakini wanaonana macho kwa macho na Mzee Moi, na Mzee Moi anaketi na anamsikiliza, mnajua ya kwamba Jirongo hakuwa mtu hivi hivi. He was a man of courage. He was also a brilliant business mind kutoka zamani, na mtu mkarimu ambaye hakuna mtu ambaye alikuwa anawacha nyuma, na akiona shida ilikuwa shida yake pia. Kwa hivyo kama taifa tumepoteza kiongozi. Kama taifa mimi naamini tumepoteza rais, kwa sababu he had the capacity ya kuwa rais wa jamhuri yetu ya Kenya. Na kama taifa tumempoteza kiongozi ambaye alipenda amani na umoja ya wananchi wa jamhuri yetu ya Kenya. Mimi mwenyewe Jirongo ndio aliniingiza katika chama cha KANU. Na sitaki kusema alifanya hivyo kwa njia gani, lakini yeye mwenyewe ndio aliniingiza. Na kutoka wakati huo mimi nimetembea vyama vingine tofauti tofauti, lakini uhusiano wetu haukuharibika. Kwa vile wale ambao wamesimama hapa siku ya leo wakisema ya kwamba kama kuna mtu ambaye alikuwa custodian na kuheshimu multi-party democracy, that was Cyrus Jirongo. Cyrus alijua maana ya demokrasia, maana ya kuheshimu vyama vya kisiasa, maana ya kufanya kazi na watu wa vyama vingine bila kuvunja vyama vyao. He respected the political space that was created in this country with a lot of struggle, that multi-party space. Na kama sisi pia tunataka kumheshimu, wacha pia tu respect space hiyo. Tukisema tuko kwa mfumo wa vyama vingi na kwa kikatiba tunazingatia huo mfumo wa vyama vingi, tuiheshimu pia kwa yale ambayo tunatenda na kufanya, sio kuvunja vyama vya wengine. Tunaelewana? Na ndio tuweze kushirikiana kulingana na sera. Na mimi naungana na wale ambao wanasema kama viongozi wa Western, shikaneni, Ketini, muongee, mujadili. Nyinyi ni Wakenya kama wale wengine. Mkishajadili mtaongea na wengine kutoka sehemu mbalimbali na mujue barabara ya nchi yetu mwataka iende vipi. But that does not mean you kill the spirit of multi-party democracy. Hiyo lazima tuizingatie na tuzingatie mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo wale ambao wamebaki kwa chama chake, nimeona Mheshimiwa Khaniri hapa, sisi tutawasaidia kusima na in your party. In your party. Hata tukiambiwa sijui tunaenda kwa zingine, ati nakwambia jameni wa Kenya naona mtu akishindwa njia ya kujipendekeza kule anataka kujipendekeza, lazima atafute mtu aseme unajua watu wanakataa kusikiza kwa sababu ya ule, kwa sababu ya huyu. Toa hiyo fikira mbovu, kwenda ongea na wananchi. Unda na usimamishe chama chako, kuwa na sera zako kama mwanaume, kama Cyrus. Sio kuzunguka huko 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 ukitoa mambo ya upuzi ambaye haipeleki nchi pahali. We want a united country. We want a vibrant democracy. And we want the will of the people to be that that shall prevail. Ama ni namna gani wenzangu? Si ni namna hiyo? Kwa hivyo mimi sitaki kusema mengi, mnajua mimi ni mstaafu. Lakini kusema si mstaafu sio kusema uniingize kidole kwa macho, mimi pia nitakuingiza. Yeah. Yeah. Hatuogopi, hatuogopi, hatuogopi la. Yeah. Tuheshimiane, tuheshimiane. Si ni namna hiyo? Cyrus aliheshimu wote. Yeah. Mimi namheshimu, naheshimu chama chake, wale wengine wafanye hivyo hivyo. Hiyo ndio njia ya kujenga taifa letu, lakini sio siasa duni. Kwa hayo machache na mengi nasema kwa familia, tukiwa pamoja na rafiki yangu hapa Gideon, tunajua pia sisi vile tutasaidiana. We will not forget you. We've been actually talking about it. Na tutajua hata sisi ni wapi ambapo tutaweza kusaidia na kuhakikisha ya kwamba tunasimama pamoja nanyi. Kwa ndugu yangu nasema lala salama, upumzike kazi mingi ambayo umefanya, na sisi na Wakenya kwa jumla hawatakusahau. Mungu na wabariki. Asanteni sana.
Asante sana aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hivi sasa ningependa kumkaribisha Prime Cabinet Secretary ili atoe ujumbe wa Rais William Samoei Ruto. Karibu sana PCS.
Asante sana. Wajane wa Mheshimiwa Cyrus Jirongo na watoto wake na familia na ukoo wake wote, wakuu wetu wa kanisa la PAG, ndugu wa Kenya, viongozi wangu. Mwanzo nataka nichukue fursa hii kusema pole kwa niaba yangu na kwa niaba ya familia yangu kwa jamii ya Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Jambo la pili, kabla sijasema yangu ya kibinafsi, nataka nichukue fursa hii nisome rambirambi rasmi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto. Tribute and message of condolence on the passing of the late Cyrus Jirongo. I was deeply saddened by the passing of my friend, Compatriot and former Lugari Member of Parliament, Cyrus Jirongo. His departure is a profound loss to his family, his community, and our great republic. As has been widely acknowledged during this period of mourning, Cyrus Jirongo was a relentless go-getter, a consummate politician, a seasoned businessman who refused to be bowed, let alone defeated by life's challenges. He approached every season of life with courage and conviction, always pressing forward, even in the face of adversity. He was an indefatigable fighter in every sense, vivacious in spirit, bold in ambition, and endlessly entrepreneurial. His energy was infectious, his ideas expansive, and his belief in possibility steadfast. Above all, Cyrus was renowned for his generosity. He gave freely of his time, his resources, and his trust, always willing to uplift others and open doors for those seeking opportunity. Many lives were touched by his kindness, mentorship, and readiness to stand with others in moments of need. Never one to shrink from a tough challenge or a grand vision, he lived life on his own terms and leaves behind an indelible mark on his family, his friends, and our political landscape. I extend my heartfelt condolences to his family, loved ones, and the people of Lugari. May they find comfort in his legacy and strength during this difficulty. I also want to state that his death is most unfortunate and a matter of concern to all. Na nataka nisisitize kwamba we want everything to do with his death laid bare, iwe wazi, so that if there was foul play, the ones who are involved in the foul play be targeted. And if it was not foul play, then God's will shall prevail. So we want to state, na mimi nazungumza kwa niaba ya serikali, there shall be nothing to hide. We have to bring everything out. And the agencies that are involved with investigation, and I can see the Deputy Inspector General here and others, make sure that the process is completed. Let everything be brought to the fore so that nobody will go away in any doubt whatsoever as to this very unfortunate situation. Kwa hivyo nilikuwa nataka niseme hayo ili tumalize, kwa sababu saa imeenda. Jambo lingine tu ni kusema kwamba as a government there are 93 political parties in Kenya today, and more are being registered. The government shall not obstruct the registration of political parties and the growth of political parties. We support multipartyism, so there should be no fear whatsoever that that is going to happen. Tukirudi nyuma, we all know that Azimio was a coalition. We all know that Kenya Kwanza was a coalition. And this is going to be part of the politics even as we go into the future. Coalitions shall be formed. Coalitions will come and go. Kwa hivyo tunasema hivyo ili tueleze kwamba hatuna nia kwamba demokrasia ya taifa letu ihudumiwe ama idhulumiwe na mtu yeyote. Kwa hivyo ningependa nikimaliza kusema, ndugu Cyrus, tunaomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yako pahali pema peponi, na pia rehema za Mwenyezi Mungu zirudie familia na jamii ili kupata njia ya siku zijazo. Nitakomea hapo kwa sababu saa zimeenda na ni wakati sasa wa kurudisha nafasi hii kwa kanisa ili litekeleze ile step ya mwisho. Mambo ya kisiasa mengi ambayo yamezungumzwa hapa tutajibu kwa platform nyingine ya kisiasa. Hii haikuwa mazishi kuhusu Musalia Mudavadi ama msimamo wa Musalia Mudavadi. Tulikuwa tumekuja kuomboleza Cyrus Jirongo na familia yake. Kwa hivyo mambo ya kisiasa, wale wameuliza mambo ya kisiasa, tutapata nafasi kwa forum nyingine, tutawajibu kule nje, na hapa tupeane heshima kwa Mheshimiwa Cyrus Jirongo na jamii na kanisa ili tumalize kwa njia ya heshima. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Hello. Asante sana, tumefika mwisho wa kipindi hiki. Kabla tujerudisha program kwa kanisa, kabla tujarudisha program kwa kanisa, nitamuita kijana wa familia Leon akuje kupeana vote of thanks. Leon, Leon, where are you? Leon. Oren, Leon. That's it. And any other person?
Of the family, I will read the vote of thanks. So all protocol observed. The church, His Excellency President Ruto, His Excellency the fourth President of the Republic of Kenya, Uhuru Kenyatta, committees, all mourners, police. There's so much commotion. Express our deepest gratitude to each and every one of you who has stood with us during this difficult period following the passing of our beloved father, Honorable Cyrus Shakhalaga Khwa Jirongo. We are profoundly humbled by the overwhelming outpouring of love, prayers, messages of condolence, and acts of kindness shown to our family. Your presence here today, your visits to our home, your words of encouragement, and your financial and moral support have been a great source of strength and comfort to us. We sincerely thank Fourth President of Kenya, Uhuru Kenyatta, Cabinet Secretaries, Governors, Members of Parliament, Members of the County Assembly, religious leaders, community elders, friends, colleagues, business associates, political leaders from across the nation, and all well-wishers who took time to mourn with us and honor our father's life and legacy. We are especially grateful to the clergy for their prayers and spiritual guidance, the medical and emergency teams, the organizing committees, security personnel, the media fraternity, and everyone who worked tirelessly behind the scenes to ensure that all funeral arrangements were conducted with dignity, order, and respect. As a family, we are comforted by the legacy our father leaves behind, a life of courage, service, generosity, and unwavering commitment to family and community. Your support has reminded us that he touched many lives, and for that we are eternally grateful. May the Almighty God bless each and one of you abundantly for standing with us in our time of grief. We pray that he grants you peace, good health, and safe journeys as you return to your homes. Thank you, and God bless you.
Asante sana kwa hiyo vote of thanks.
Tunataka tufunge. Kuna mchungaji ambaye anaongoza hiyo sehemu.
All the routes. We want to see who was going where, who was driving with Cyrus. We will not take it. And we are not a small community. If the Luhya community today says that Waluhya sio wa Kenya, Kenya will be poorer. Bana Beru, Mheshimiwa George Khaniri amejieleza vizuri sana, not just now, but from the beginning, vile walikuwa wanazungumza na Mheshimiwa Jirongo. Ningependa George, wewe umetuambia kwamba mlikuwa wewe.
Sound check. Sound engineer, the keyboard is off. Sound engineer, kindly, the keyboard. And the microphones on this side also for the choir, they are off, kindly. 1, 2.